Yes, bwana mtazamaji, tuko hapa Makumbusho ya Taifa Posta katika tuzo zinazoitwa PIMEA. Hizi tuzo ni kwa ajili ya kuwapa heshima wale watu ambao wametengeneza njia katika Injili, waimbaji wa nyimbo za Injili, watumishi wa Mungu ambao wameongoza katika kupeleka Injili mbele, na maanisha wamama wachungaji. Hii ni kwa ajili ya wamama tu. Hapa niko na mama mmoja kati ya waandaaji wa hizi tuzo. Mama, heshima yako.
Marhaba.
Okay, mama, unafahamika kwa jina gani?
Nafahamika kwa jina la Tupilikile Hans.
Okay. Kwenye hizi tuzo una cheo gani labda?
Hizi tuzo yuko mbeba maono ambaye ni Pastor Chris, Dr. Christine, ambaye ndo Mungu alimpa maono na baadaye Mungu huyo huyo akamwambia anishirikishe mimi ili tuweze kushare haya maono tuyafanye, na aliponishirikisha mimi nikayaelewa, na kwa sababu na mimi nilikuwa na kitu kama hicho kinachoelekeana, kwa hiyo nikaona ni jambo zuri, ni wakati wa Bwana wa kufanya. Kwa hiyo tukashare, ndo tukafanya sisi wawili na kamati, basi tukafikia leo ndo tulikuwa tunahitimisha. Mungu amejalia tumeweza kuwatambua wale ambao waliotutangulia kwenye Injili, tumeweza kuwapa tuzo ambazo tulikuwa tumewaandalia na vyeti vyao.
Okay. Wakati linakuja hilo wazo kutoka kwa mtumishi wa Mungu mwenzako, wewe ulilipokeaje?
Nililipokea kwa kweli, alivyonishirikisha nililipokea, nililielewa, ni kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa na huo mzigo wa watumishi, lakini alivyonishirikisha yeye jinsi lilivyokuja nililielewa na nikaona ni jambo jema kwa Mungu pia kuwakumbuka hao ambao wametutangulia katika Injili.
Okay. Haikushtua kidogo kwa sababu tuzo ni gharama?
Ilinishtua sana, sio kidogo, ilinishtua, lakini kwa sababu ni jambo la Mungu tulijua Mungu atasimama, na kweli Mungu amesimama na amefanya.
Okay. Labda kwa siku ya leo kuna mwingine hajajua waimbaji gani au watumishi wa Mungu gani ambao wamepata tuzo. Unaweza ukatupa list kidogo ya watu ambao wamepata tuzo siku ya leo?
Waliopata tuzo siku ya leo tumempa tuzo mama ambaye ni mwanzishaji wa kituo cha televisheni wa kwanza Dr. Anne Fernandez. Tumempa tena mama yetu Mama Bishop Mwasota, Rachel Mwasota. Tumempa mama yetu mwingine Mama Abiudi mwimbaji yule, mchungaji Abiudi mke wake tumempa, na tulikuwa na tuzo za watu wengi leo. Tumempa tena mwingine, tumewapa waimbaji kina Jennifer Mgendi, tumempa Rose Muhando ametuma wawakilishi. Rose alituma meneja wake, tumempa. Upendo Nkone alituma mtoto wake kabisa wa kumzaa, tumempa tuzo. Na Ensi Mwalukasa alikuwepo ye mwenyewe, Bishop Ensi ambaye ni barozi alikuwepo ye mwenyewe, amechukua tuzo mwenyewe leo. Tulikuwa na wengine wengi, watu wengi tumewapa tuzo ye.
Mchakato wa kuwapata hao watu kuwapa tuzo ulikuwaje?
Haikuwa kazi kwa sababu tulikuwa tunawafahamu, maana wametulea, wengine wametulea, wengine tulikuwa tunawasikia, wengine tunawaona. Kwa hiyo ni watu ambao wako famous Tanzania hii. Wote kina Mama Moses Kulola, wote ni famous Tanzania hii.
Pengine wakati mnawashirikisha watu kuwapa tuzo, walikuwa hamna mtu ambaye alileta labda kusema mimi hapana msinipe, yani kukataa?
Wapo waliosema kwamba huduma sio yangu ni ya mzee. Mnanipa mimi, huduma sio yangu ni ya mzee, lakini tulimuelewesha kwa sababu mzee wanasema ukiona mwanamume aliyefanikiwa nyuma yake kuna mwanamke.
Okay.
So tukamwelewesha naye kwamba wewe ukuwa pale kama mpika ugali tu, na wewe ulikuwa una support kitu, ndio maana mzee akaweza kutulia madhabahuni na akafanya vizuri, na mpaka mmefikia leo hii bado mpo kwenye huduma.